Na nataka nikupe taarifa, umesahau moja tu katika hotuba yako. Jambo ulilosahau ni dhambi haina bahati mbaya. Basi dhambi haina bahati mbaya. Hakuna anayefanya dhambi kwa bahati mbaya. Kila anayefanya dhambi kwa bahati mbaya, anayefanya dhambi huyo ujue amekusudia kufanya dhambi. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu. Nakupa nyingine una nyingine, nakupa mpya una, yani nakupeleka akhera, mahesabu ya akhera. Toka mtume ameondoka duniani, toka hijiria ile wakati anahama mtume Maka kwenda Madina, mpaka sasa tuna mwaka 1447. Hiyo we una sikiliza mpya hii, hiyo mpya hiyo hatari kwa wanatoa hutuba hana hiyo, wala imamu hapa wenu hana mpya. 1447 hijiria. Mtume akaishi duniani miaka 63. Mpya hiyo we una. Ukaenda katika surati Sijda, Allah anasema akhera kwangu siku moja ni sawa na miaka 1000. Yaani ukiwa akhera kwake siku moja ni miaka 1000. Sasa tunapiga hesabu, mtume ameenda akhera mwaka 1447. Pigeni wenyewe, mtume akhera ana siku ngapi? Naomba majibu. Maana yake mtume toka ameondoka akhera ana siku moja, hazijatimia mbili. Mahesabu hayo ya akhera hayo. Sasa ukichukua umri wako uliyekuwa nao ukiupeleka akhera, maana yake wewe hujazaliwa, alafu unafufuliwa unafanya madhambi kuliko ya watu waliopita. Inna lillahi, ngoja sijasikia, inna lillahi. Hiyo mpya ulikuwa una. Sikiliza kisa hichi cha mwisho namaliza. Kuna mama mmoja wakati wa Nabii Daud alizaa watoto wawili. Nisikilize vizuri hiyo, namaliza leo, sikawii leo. Leo sikawii leo, hali yangu sio nzuri, sikawii. Huyu mama, wale watoto baba yao akawa ameondoka duniani, hawa watoto wakawa mayatima. Katika kutafuta riziki, siku moja akawa ameamka, amebeba sifuria, amechukua na kitambaa ameweka ndani ya sifuria, anaenda kuwatafutia watoto wake riziki. Wakati anaenda kuwatafutia watoto wake riziki, wale maskini matajiri wale watoto wake, wale watoto wayatima, matajiri wapo na wanahela. Kabla hajatoka hajafika mbali, akaja mwewe. Akaja mwewe akachukua ile sifuria akaondoka nayo na kile kitambaa akapotea naye. Huyu mama akaenda na kwa Nabii Daudi akamwambia Nabii Daudi, hivi Mungu gani huyu anakuwa na Mungu ambaye hana huruma na mimi? Ina maana Mungu wako hajui kama nimefiwa wewe? Hajui kama Mungu wako mimi sina riziki, natoka kwenda kutafuta riziki. Anamtuma ndege. Kwani yule ndege aliumbwa na nani? Sikaumbwa na Mungu wako? Anamtuma ndege, anakuja kuchukua sufuria ambayo naenda kuwatafutia watoto riziki. Mungu wako ana huruma. Nabii Daudi akamwambia, ondoa tatizo, Mungu wetu ni Mungu wa huruma. Akasema, inakuwaje? Mungu anajua na watoto yatima, Mungu anajua watoto wangu hawajala, nachukua sufuria natoka kwenda kuwatafutia riziki na kitambaa, anamtuma ndege, anakuja anachukua sufuria, mimi nitaenda kutafutia nini riziki? Kumbe wakati yule ndege anafanya vile, baharini kuna wavuvi. Wale wavuvi ngalawa yao imetoboka, wimbi linakuja linajaza maji. Yule ndege alivyokuja akawaona wale wavuvi, akaachia ile sufuria, akaiachia mpaka kwenye ngalawa ile. Wavuvi wakaidaka, wakawa wanaitumia ile sufuria kutolea maji ndani ya ngalawa.
Wanachota maji wanatoa ndani ya ngalawa. Wakati huo wavuvi walishawekania wakisema, hapa Mungu akituokoa basi mali yote tuliyokuwa nayo tutaipeleka kwenda kuwapa yatima. Swalo ala nabii. Ndege kaenda kaiachie ile, wavuvi wakachukua wakawa wanamwaga maji, ngalawa ikakaa sawa, wakachukua kitambaa chao cha nani kilikuwa kimekatika, wakashonelea, ikawatoa mpaka nchi kavu. Wakatoka wakasema tunataka kwenda kumtafuta nabii wa Allah, Nabii Daud. Siku wanafika kwa Nabii Daudi, wanamkuta yule mama na watoto wake yatima pale. Wanamwambia tumetumwa sisi, tumekuja hapa, tuliwekania, tulikuwa baharini tukawekania hali tuliyekuwa nayo, laiti tungekufa, tukamuomba Mola wetu atuokoe. Kile baada ya kutoka, mali yote tutakayokuwa nayo tutakuja kuwapa yatima. Swalo ala nabii. Wanafika kwa nabii pale, Nabii Daud anasema basi umefika sehemu nzuri na imekuwa vizuri, umewakuta watoto mayatima wako hapa. Ikachukuliwa mali yao wakapewa pale. Nabii Daudi akamuuliza mama, akamwambia vipi, unasemaje? Mungu ana huruma au Mungu hana huruma? Yule mama akasema Mungu ana huruma. Swalo ala nabii. Nakuja kwako wewe uliyekaa hapa msikitini, Mungu ana huruma. Allah anatuhurumia. Alafu angalia Mungu alivyokuwa fundi, katuumba yeye, hatukujaza fomu, uhai anatupa yeye, hatujamsaidia, akatupa na wanawake, raha tunapata sisi, akatuambia salini, mkifanya ibada, mkija kwangu na wapeni pepo. Alafu sisi tunamwambia sikiliza, umetuumba wewe sawa, hatuswali, tunazini, tunafanya luka umuluti, na wewe utufanyi chochote, na tutaonana baada ya kufa. Allah anasema sadakta, hakuna matatizo, hakuna matatizo. Kasema maneno makubwa sana mdogo wangu. Huyu ni tajiri ujue. Huyu kijana mdogo lakini tajiri, mimi simuwezi huyu. Haki ya Mungu hela anayo huyu. Ana shida huyu. Mdogo wangu huyu. Hebu angalia, na anatoa mali zake katika kupigania dini ya Allah. Wallahi wa billah Haki ya Mungu Huyu kijana huyu. Kwao wewe ukienda kwao, mimi nimeenda kwao mara moja, sirudi tena. Mimi nilikuwa mpakani, Ramadhani yote inaisha, mimi siko hapa. Nilikuwa mpakani mwa Msumbiji na Mtwara. Watu wa Mtwara wote wanajua nilikuwa Mkunya, sijui Mkwedu. Huko mimi nilikuwa nafanya mikutano, wanapiga wanajeshi, wanafanya patrol mpakani. Wamenivamia sehemu moja, wakaniweka pale, wakaniambia wewe shehe nani? Nikamwambia Mazinga. Wakaniambia basi endelea. Wananijua. Haki ya Mungu, kuna balaa huko. Ramadhani yote imekwisha. Ni kawaida yangu mimi kila Ijumaa ya mwisho kuja hapa kuwaombeeni dua nyinyi na kuniombea mimi dua. Leo kuna watu mmeswali hapa, mnataka kutoroka sasa hivi kukimbia. Hapa mpo hapa. Ibilisi anakuambia wewe Ramadhani imeisha. Ukikaa kumsikiza huyu shehe ana lolote, ondoka nje. Haki ya Mungu Yaani nyinyi wa kushindwa kuniombea dua nyinyi, hebu semeni nyinyi. Nyinyi wa kushindwa. Huyu hapa mmemwona huyu. Huyu kijana anaitwa Swaimu, muulizeni. Huyu mimi wakati nakamata Mwanza nilikuwa naye, kanikimbia. Huyu kanikimbia huyu, haki ya Mungu Huyu kanikimbia huyu. Anasema je, ningeacha kukimbia nani angekuja kutoa habari kwamba umekamatwa? Huyu hapa huyu. Wallahi wa billahi wa tallahi, Muislamu yoyote anayemaliza kuswali akakaa chini akasikiliza maneno ya Allah, Mwenyezi Mungu huwa anakusamehe madhambi yako. Tumuombe Allah atusamehe madhambi yetu, tuseme wote amin. La mwisho, la mwisho, nataka nikuombeni kabla hamjaondoka, kabla hamjaondoka, kila mtu ajitahidi kuyahifadhi maneno aliyoyasema Sheikh Othman kwenye hutuba. Ni maneno muhimu sana katika maisha yako. Utazini mpaka lini? Utafanya mabalaa mpaka lini? Mpaka lini? Juzi mmemsikia Diamond juzi anahojiwa, anasema mimi toka nimeanza kuswali mwaka wa 3 na swali mfululizo, swala haijanipita. Haya, kuswali mara Kila siku mfululizo swala haijakupita, ndiyo nini? Mabalaa unayoyafanya yanasababisha swala yako haitokubaliwa. Swala utakavyoiswali vema inakukataza kutenda maovu. Ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno aliyosema kijana wangu ni makubwa sana. Tumuombee dua Mwenyezi Mungu ampe afya yeye pamoja na sisi. La mwisho, nataka nikuombeni, ni kawaida yangu. Ni kawaida yangu kila mwaka Ramadhani ikifika kuchangia nyumba yetu. Nyumba yetu imependeza. Wallahi tena nyumba imependeza. Wallahi wa billah. Kuna mtu alikuja akafanya haya mambo. Hivi tunashindwa kumwombea dua. Kuna watu wana hela Buguruni hapa hawezi kufanya haya mambo. Wako hapa hapa. Kuna mtu katoka akaja akatengeneza msikiti. Hebu angalieni, ukipeleka sijda chini na yeye anapata. Wewe ukiswali na yeye anapata. Ametutengenezea hivi. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuletee mtu mwingine atumalizie juu msikiti wetu. Semeni inshallah. Matajiri Buguruni mpo. Hizo hela mtaacha kama walivyoacha wenzenu. Mtaacha hizo hela kama walivyoacha wenzenu. Wenzenu wameacha. Hivi ndio vitu vya kufanya. Wallahi wa billahi na hapa. Kama nasema uongo, Mwenyezi Mungu afute amali yangu. Nimekwenda sehemu moja Mkunya ndani kabisa. Wallahi wa billahi, msikiti wa Makuti, mvua imetukuta mwezi wa Ramadhani, tumesujudu ndani ya msikiti, kuna maji wallahi, na ndani ya msikiti, msikiti wa Makuti, na watu wana hela, wana hela, haki ya Mungu, hela wanayo. Hela nyie mtapeleka wapi? Hebu niambie nyie hela mnapeleka wapi nyinyi? Mimi sawa, mimi sina mimi. Haya, nyie mliokuwa nazo hela mnapeleka wapi? Semeni mnapeleka wapi hizo hela? Mnapeleka wapi? Watu wananunua magari, watu kila siku wanaoshana magari kwenye Facebook. Waislamu amenunua gari la bilioni 2, bilioni 3. Wewe unatutisha gari sisi. Hiyo gari unayetuonyesha ina oili, inapimwa maji, ina kiti cha dereva, ipo gari inapaki msikitini, haipimwi oili wala maji. Mnaijua wote hiyo gari eh? Inapaki msikitini, silence hiyo, haipigwi starter. Hiyo haipigwi starter hiyo. Tairi zake watu. Akipokea mbele mfupi utaenda umeinama. Akipokea mrefu utaenda umeinuka mpaka makao yako ya kusubiri kiyama. Jamani, kweli au sio kweli? Ndiyo, hiyo ndiyo gari unatakiwa ujiandae na. Acha na hizi gari hizi sijui bilioni hizo gari. Haya, ngoja nikuulizeni nyinyi, nyinyi wote mna akili timamu. Allah anawasifu, anasema inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi llaili wan nahari la ayati liul albab. Nataka nikuulizeni nyinyi, kufa na uhai chenye uhakika kitu gani? Hamtaki kujibu? Narudia tena, kufa na uhai chenye uhakika kipi? Kufa kuna uhai kuliko uhai. Kifo, kufa kuna uhakika kuliko uhai. Uhai wako wewe na mimi hauna uhakika. Kifo kina uhakika. Kifo, wote tutakufa, wote. Kafa mtume, kafa mtume. Allah, wewe sio mchezo kusifiwa na Allah, si mchezo. Hakika mtume ana tabia, kasifiwa na mwenyewe, kafa. Wewe ulishasifiwa, unabaki wewe Buguruni ya kwako hii, wewe kufa kuko pale pale. Sasa Allah anaangalia unakufa akhera unaendaje? Wewe una milioni 100 benki, una milioni 50, wewe hujawahi kumpa Mungu hata elfu milioni 2. Wewe na kiama foleni, alafu kiama foleni mnajua haishi. Nyewe wengine hamjui, ngoja nikupe historia yake, sikiliza. Kiama maana yake siku ya kusimamishwa, ile ikipigwa parapanda ya kuhesabiwa, tutakuwa tumefufuka wote, kitawakuta hai kitawakuta. Alafu fikiria waliyekufa toka Adamu, Hudun, Swalehe, Luthi, Ibrahim, Ismaili, Isihaka, Yakubu, Dhulkifil, Shuaib, Daud, Suleiman, Eliasa, Zakaria, Yahya, Isa na Bwana Mtume Muhammad. Huu umma wote huu Utakuwepo kiyama. Alafu unaitwa wewe Habibu Othman Mazinge, taal, njoo, tunataka utueleze duniani baada ya kubalehe ulifanya nini. Unapita unaanza kutoa maelezo. We siku hiyo uogopi? Wewe unaenda kufanya mabalaa siku hiyo, wewe uogopi wewe kwamba kiama umma utaonyeshwa mabalaa unayoyafanya? Hata hilo uogopi wewe? Wewe uogopi? Pita Ustaz Mazinge, ilikuwaje sehemu fulani hukwenda kufanya neno la Allah? Naambia Allah sikwenda kwa sababu nilikuwa sina mafuta, matajiri walikuwa na hela zao hawakunipa. Ambia kaa pembeni. Haya, na wewe uliyekuwa unauza sokoni, tuambie siku ile uliuza 300, msikiti ulikuwa pale, ilikuwaje ukutoa 100? Unatoa maelezo gani wewe? Unatoa maelezo gani wewe uliokaa hapo? Unatoa maelezo gani wewe? Wallahi wa billahi tutafufuliwa, wallahi wa billahi tutaulizwa. Umeuona umshipa huu wewe Athumani, wewe una umeona umshipa huu kati ya mgongo na shingo huu hapo, kila mtu anao. Umeuona huo? Huo umewekwa hapo ni memory card, unarekodi kila kitu unachokifanya. Memory card kama unaweka kwenye simu, ukaweka nyimbo, ukaweka video na nini, hiyo yote tunaiga. Memory card hii hapa kaka, hiyo ogopa kaka. Unamchukua mtoto wa watu, memory inachukua tu taratibu, unampeleka sehemu ina rekodi tu, unampeleka loji ina rekodi tu, unamwambia zima taa na yenyewe ina rekodi, kamwambia zima taa. Yani kila kitu kiko recorded. Kila kitu kiko recorded. Allah ndio anasema siku ya Kiyama kila mtu atapewa kitabu chake akisome. Kitabu kimetoka wapi? Kiko recorded. Malaika wanakishuhudia na wewe siku hiyo utakishuhudia. Alafu inafika Ijumaa ya mwisho ya baada ya Ijumaa ya kwanza, Allah amekupa nafsi, akakupa umri, akakupa uhai, ukashindwa hata kutoa 2000 kwa ajili ya dini ya Allah. Wewe umekula hasara. Wewe umekula hasara. Wallahi wa billahi. Wakati narudi mimi nimelala njiani, polini. Gari mimi na gari bovu, huyu ana gari nyingi, ana gari nzuri. Hataki kunipa hata moja huyu. Sijui tutaendaje peponi namna hiyo. Huyu gari mimi limenizimikia, haki ya Mungu, gari langu limenizimikia saa 8 usiku polini. Lakini Allah anatisha wewe, haki ya Mungu, wallahi wa billahi. Nimerudi, nimefika kijiji, nimemkuta kijana, nikamwambia bwana, nimeharibikiwa na gari mimi. Nimemwacha kijana kwenye gari. Akasema nani wewe? Wewe si Sheikh Mazinge? Akamwambia naam. Makonde huyo. Nikamwambia basi hebu subiri. Akakimbia sehemu, akaenda akamwita fundi. Nyie Allah anatisha. Wallahi wa billah. Yule fundi namuuliza jina lako nani? Anasema mimi naitwa Mazinge. Haki ya Mungu, wallahi wa billah. Naitwa Mazinge, mimi kwetu Tabora. Nikamwambia Mazinge yule mhubiri unamjua? Hajanijua bado hapo. Akaambia yule sinasikia yuko huko anafanya vitu vyake. Hajanijua. Nikaambia sio yuko huku, ni mimi. Nimeharibikiwa na gari. Alivyoniangalia kweli akanikumbatia, mashaallah. Akanichukua mpaka kwenye gari. Wallahi tumekaa masaa 3 anatengeneza gari mpaka imepona. Natoa pesa nampa, akanipa aya. Aya gani? Anasemaje? Intansurullaha yansurukum. Anasema atakayemnusuru Mola wake na yeye atamnusuru. Asema shekhe, nimekuja kunusuru na mimi naomba nusura kutoka kwa Allah. Nikapiga kiki mimi nikaondoka. Wewe subiri nusura kutoka kwa Allah. Wewe si maskini. Wewe umekaa hapo si maskini wewe. Kuna mtu analala nje hapa. Hapa kuna mtu analala nje. Wote kama huna nyumba hapa umepanga. Siku ya kiyama unavutiwa maskini. Huyo maskini toka dunia imeanza mpaka inaishwa. Maskini wa kwanza toka dunia kuumbwa mpaka inaisha. Anaitwa Nabii Isa alayhi salam. Anaambiwa tuonyeshe Nabii Isa kiwanja, hana. Tuonyeshe chumba ulichokuwa unapanga, hana. Tuonyeshe ulipokuwa unalala mlimani. Huyo ndio maskini wa kwanza toka dunia imeanza mpaka itai. Wewe umu, wewe mradi unalipa kodi, wewe sio maskini wewe. Wewe hela unayo. Kuna watu watasingizia ugonjwa. Analetwa Nabii Ayubu miaka 18 yuko kwenye kitanda, anapita malaika Jibril anamsalimia, salamu alaika ya Ayub. Ayubu amebana.
Ya pili kamtolea kimya, ya tatu ilivyoisha nikaitikia. Wewe unaweza. Wewe unayenisikiliza hapa, wewe unaweza wewe. Wewe acha funza mbu. Mbu, mbu ushakula na mke wako, mmekaa nje pale mnakula story, mbu kaja, wi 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 wi, kazunguka pale akatua hapa. Mbu. Acha Ayubu, mbu nakupa mfano mbu. Alafu aingize mrija wake chwi, atakoma. Kwa nini ametua? Atakoma. Kwanza ulivyokuwa na roho mbaya wewe, hujui kama huyu kiumbe wa Mungu. Kwanza utapiga, baada ya kupiga huamini kama kafa, utasigina kabisa mpaka itoke damu. Mbu. Ayubu amefanya subira, ameumwa kafanya subira. Kama nasema uongo sema wewe Mazinge muongo, sema. Sijawahi kuongopa mimi, sio kawaida yangu. Vijana wote wananijua, wote wananijua wote, sijawahi kuongopa. Niliongopa siku moja tu Mwanza, na Mungu anisamee. Nilikuwa huyu baada ya kunitoroka huyu, wamekuja polisi pale, ndo akasema wewe Ustaz Mazinge, nikamwambia sio mie. Hiyo kweli niliongopa, na hii nilijifunza kwa Nabii Ibrahimu alivyovunja sanamu akasema sio mimi, kavunja yeye akasema liuzeni sanamu. Akaja mtu mmoja akasema Mazinge ni huyo huyo. Nikakamata nikapigwa sana, nusu ya kuuawa. Waliyekuja kunijeruhi hiyo, waliyekuja kuniokoa ni askari wa kutoka Zanzibar, watoto wa Kipemba. Wallahi wa billah. We acha bwana, we acha, we acha, acha. Pepo haina kazi kuitafuta, lakini pepo ina muhimu kuitafuta. Toweni mali zenu, sisi wasemaji tupo. Mimi mniombee dua tu nife kama walivyokufa wenzangu wanayepigania dini ya Allah. Basi wewe, mimi hata nikiwa tajiri, haya ndio sasa mimi ndio na magari yote yote, ndio magari yote ya Dar es Salaam, gari la Othman Michael, sijui la kina Diamond, sa kina nani, haya yote umenipa Mazinge, haya umenipa leo, kesho nimekufa, ndio nini hii? Ndio nini sasa? Haya, sisemi msiwe na magari, nunueni magari mazuri, lakini toweni kwa ajili ya Allah. Allah fundi, Allah anatisha. Nataka nimuombe Allah subhanahu wa ta'ala, kila aliyebaki hapa na tutaondoka pamoja, Mwenyezi Mungu amfutie madhambi yaliyopita na madhambi yaliyotangulia. Wote semeni amin. Nataka niwachangishe, nataka niwachangishe kwa ajili ya Allah. Anayeona Allah na mdhulumu, natoa ruksa dakika moja ainuke. Wewe nenda mwambie Allah, naona sasa mpango wa kwanza kunidhulumu umekaribia, kwa hiyo mimi naanza kutoka. Toka, sio mimi nianze alafu unakimbia. We toka tu, achana na wale wahuni. Kuna wahuni wengine wanasema.